Sema na msifu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Amen. Tukae. Ngoja nikusimulia kidogo mama mmoja wa ajabu. Nikiwa na umri wa chekechea hivi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, yule mama alikuwa anakuja nyumbani kwetu pale. Alikuwa ni rafiki wa wazazi na umri wake ulikuwa unalingana na wazazi. Alikuwa akiniita mjomba, mjomba, mjomba. Kwa mama mnene mweupe. Baadaye sasa akakua kwenda kusoma shule huko huko, mara mikoani, mara Dar es Salaam. Sikuwahi kuonana naye. Baada ya darasa la saba sikuwahi kumuona. Sasa baada ya darasa la saba nenda sekondari huku mkoani, baada ya shule nimekuwa Dar es Salaam. Kwa naenda nyumbani mara moja kurudi. Kwa nilikuwa sina muda sana wa kukaa muda wa kutosha kuwaona watu. Sasa nikiwa nimeshaokoka niko Dar es Salaam, yule mama alikuwa na mtoto wake wa kike, mtu mzima tu kama mimi umri au labda ananizidi. Sasa yule akawa ameolewa, mpaka leo ameolewa. Lakini yeye na mume wake wakawa wameokoka. Wanaabudu kanisa la EAGT kule kijijini kwetu Bukoba. Yule mama ni mwenyekiti wa wamama pale kanisa. Mume wake ni mzee wa kanisa. Sasa wakawa na mtoto huku Dar es Salaam.
Naye ameokoka. Nafikiri anaabudu EAGT maeneo ya Ukonga. Yule kijana yule akafika wakati wa kuoa, baba yake akawa amekuja Dar es Salaam kwenye harusi. Alipomaliza harusi akanitafuta mpaka akanipata. Tukiwa nyumbani sasa kwangu, kumbe yule mama yule ambaye ni mama yao sasa wale, wakamshuhudia akaja kuokoka akiwa mzee wa miaka 94 hivi. Akawa ameshazeeka, hawezi kutembea, ana crawl, anatembelea hii na magoti kutoka chumbani kuja sebuleni. Akiwa na umri ule, yule mama akaokoka. Alipookoka, Bwana Yesu akachukua maguvu yake akamweka yule mama. Yule mama akajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alipokuja yule ndugu huku wakati tunaongea, akaniambia hivi, hivi unamkumbuka mama mkwe yule? Nikamwambia hivi bado yuko hai? Akasema yupo, ameokoka, alafu ana nguvu ya Mungu. Yaani ana nguvu ya Mungu yule. Hawezi kutembea, hajawahi kwenda kanisani, lakini Roho wa Mungu yuko juu yake sio kawaida. Kwa hiyo kawa natamani kumuona huyo mama. Baadaye baba yangu akafariki. Kaenda nyumbani kwenye msiba wa baba yangu. Kwa hiyo nasema lazima nikamwone huyo mama. Yule mama alikuwa na vipawa vya ajabu. Yule mama mkiwa kanisani kwenye ibada hivi, kutoka nyumbani kwake mpaka kwenye kanisani pale ni kama kilomita 5. Kutoka kijiji cha kile alichopo yeye, na kupanda mlima, unashika barabara kubwa ile inayotoka Dar es Salaam, Mwanza, Bukoba. Alafu natembea kama maili moja au mbili ndio nafika kanisani. Mkiwa kanisani kama hivi leo, tutahubiriana hapa, yoyote atakayofanyika. Kutoka kanisani ukaenda kumsalimia nyumbani kwake kule kijijini, anakueleza mambo yote yaliyokuwa kanisani, yote yaliyofundishwa. Atakwambia Bwana amesema hivi, Bwana amesema hivi, na hajawahi kufika kanisani, na kwenye ibada hakuwepo. Yesu akasema atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote, atachukua yaliyo yangu na kuwapasheni, na mambo yajayo atawapasha baadaye. Yule mama alikuwa na uwezo wa kujua mambo kabla ya jana. Kama kuna kitu kinataka kutokea kanisani, mwambie mchungaji, kuna hiki na hiki kinakuja, kanisa liingia kwenye maombi. Hajui kusoma, hajawahi kusoma Biblia, hajawahi kwenda kanisani. Aliokokea pale nyumbani, akajaza Roho Mtakatifu pale nyumbani. Basi ukikaa naye, ukiongea naye habari za Mungu, akianza kumweleza Mungu, unajiona kama mtoto mdogo. Kwa hiyo nilipoenda nyumbani kwenye msiba, nikasema lazima niende kumuona yule mama. Nikakaa kwenye msiba siku mbili tatu, nikamwambia mdogo wangu anayekuwa anasema, unamkumbuka yule bibi? Akasema yeye. Akasema twende kumsalimia. Tukaondoka nyumbani kwetu. Kutoka nyumbani napanda ice, nafika mahali mnateremka, mnachukua bodaboda kwenda huko vijijini mpaka kwa yule mama. Ile tunatoka nyumbani kwetu kule, mama kule akaletewa picha zetu, hao vijana baada ya muda watakuja kusalimia kama unavyoona kwenye TV. Mungu ana vitu vingi kwetu hatujavigusa. Tukaenda tukafika tukamkuta, akakula kutoka chumbani akaja sebuleni. Tukakaa kidogo kama dakika 10, kama dakika 10 hivi, 15. Sasa haongei sana, ila muda wake wote midomo yake inakaa pa, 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 pa. Alafu saa zote machozi saa zote, saa zote.
Yule Wigglesworth niliyowaambia, yule mtumishi wa Mungu yule waliokuwepo kwenye semina, walimuuliza, hebu tuambie uombaji wake. Akasema sikai muda mrefu kwenye maombi, siombi zaidi ya nusu saa, lakini katika maisha yangu haiwezi kupita nusu saa bila kuomba. Mwambie jirani yako, unaelewa hiyo? Alijibu hivi, siwezi kuomba mfululizo nusu saa, ila siwezi kukaa nusu saa bila kuomba. Kwake mtu huyo, wewe si mtoto, wewe si cha mtoto, sisi si cha mtoto. Wakamuuliza, hebu tuambie staili yako ya kusoma neno la Mungu. Akasema huwa sisomi sana, lakini siwezi kukaa dakika 15 bila kusoma. Katika maisha yake alifufua watu zaidi ya 20, na mke wake alipokufa alimfufua kwanza, wakaongea, wakaagana, ndio wakamzika. Amoni sisi tuko kama visisimizi, tuna cha kuzisifu nacho sisi, hatuna cha kujibosti kwa sababu ya kutokujua. Lakini sisi ni maskini wa kiroho. Tulipofika kwa yule mama tukakaa kama dakika 10 hivi, 15. Kwanza tulipofika nikajua yule mama hawezi kutukumbuka kwa sababu tulikuwa na wakati ule tu primary, ndio umri ule anaweza ndio ilikuwa mara mwisho kumuonaona. Tulipoingia sekondari kuu na kuwa mikoani Dar es Salaam miaka yote tukaja. Kwa hiyo nikaona tukisema majina yetu hawezi kuwa anakumbuka huyo kwa umri alio nao. Alikuwa na miaka kama 94 au 96 hapo. Kwa hiyo tukajitambulisha kwa jina la baba yetu ambaye alikuwa amefariki. Tukasema sisi ni watoto wa mzee Katunzi, tumekuja kusalimu. Alikuwa na taarifa kwamba baba amefariki, ingawa of course alikuwa na uwezo wa kwenda huko kwenye msiba. Kwa hiyo akaomboleza kidogo, akaomboleza kidogo, akasema nilikuwa na taarifa kwamba of course. Tukakaa kidogo, tukakaa kidogo. Baadaye nikasema sasa bibi, tulikuja kusalimia. Kwa hiyo sasa tunaondoka. Nikamwambia hivi, naomba utuombee, nataka kujua kwa sababu nilikuwa sijajua. Unaposema ana nguvu ya maombi na iko ikoje. Kwa hiyo nikaona labda nimwambie atuombee ili nipate kitu fulani. Nikamwambia tuombee. Hapo sisi tumesimama. Yeye amechuchuma hivi, ameshikalia mikono yake na magoti. Akasema aya. Kwa hiyo nikafumba macho. Nilikaa muda mrefu sisikii chochote. Zilipita dakika dakika hivi sisikii chochote. Kwa hiyo nikafungua macho ili nione bibi imekwaje. Nilinama nikamchungulia hivi, nikakuta anafanya hivi. Machozi yanatoka kama vile kwenye bomba la maji. Mdomo inacheza tu. Macho, alafu sura yake imebadilika kama vile mtu kachukua mafuta ya mgando amepaka anametameta. Nikakaa nimeangalia. Alinena muda mrefu, alitoa machozi mengi. Baadaye akaema tu kama mtu hivi alikuwa anakimbia hivi, labda akasema eh. Alipomaliza hivyo akaanza kumtaja Mungu majina yake, majina yake makubwa makubwa. Wewe ni fulani, wewe ni kwa Kihaya, wewe ni fulani, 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 wewe ni fulani. Akataja, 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 akataja. Alafu akasema hebu maliza. Akaanza kusema kazi ambazo Mungu alifanya. Akamwambia ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulipasua bahari ya Shamu, ulipasua mwamba, uliangusha kuta za Jeriko, ikawa mto Yordani. Akasema, akasema, akasema. Ujue hajawahi kusoma Biblia, hajawahi kwenda kanisani. Anapita kwenye Biblia anajua mambo yote.
Baadaye ndiye akasema, sasa Baba, nawaleta watoto hawa kwako. Yule bibi aliomba mpaka nikaona kama mbingu iko hapa, ameishusha mbingu, nasikia kama uwepo wa Mungu, kama wingu liko hapa. Kisa Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Tunayo nafasi kubwa kubwa kuacha alama duniani hapa ambayo watu wameacha. Kina Elia wameacha, kina Paulo wameacha, kina Daniel wameacha, kina Stefano wameacha. Watu wameacha alama. Wanatambulika mbele za Mungu kama mashujaa. Si mapenzi ya Mungu tuwe na uokovu wa hivi hivi hivi. Sisi ni makuhani wa kifalme. Mtu mmoja some waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Kama umepata soma kwa sauti. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Soma kwa sauti.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Aha. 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 Eh. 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 Aha.
10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Aha. Aha. Eh. Hiyo ndio nafasi yetu. Sisi ni uzao teule, taifa takatifu. Halafu tunakaa tujielewelewe. Mungu ana vitu vyetu vingi hatujavigusa, hatuviombi. Yesu akasema hata sasa hamna, kwa sababu hamuombi. Ombeni nanyi mtapewa, furahieni yote. Jana Bwana aliwashukia watu hapa, watu wakajazwa, watu mbalimbali, kila mtu kivyake kivyake. Lakini Bwana akasema, juzi juzi nilisema, akasema tukikaa sawa Bwana anafanyaje? Anasema si mapenzi ya Mungu tukusanyike tuimbe turukaruke. Bwana hajasema. Lazima ujiulize. Lazima ujiulize. Katikati ya watu wake anasemaga mkikaa sawa, alafu sikiliza nyinyi mnayorudisha sifa. Kuna wakati wenu na vyombo, kuna wakati wa Bwana. Kanisa linanyamaza kimya, alafu Bwana anasema. Benny, mwinjilisti mkubwa wa nyakati hizi, akiwa mwinjilisti kijana, alikuwa na praise team. Ilikuwa ina involve watu kutoka Jamaica na Wamarekani weusi na wazungu, ilikuwa mchanganyiko. Sasa alikuwa na libaba lake, lijitu la Mungu la kiroho. Nikamtazama kijana Benny na huduma yake, anahubiri miujiza mingi, anahubiri mambo mengi, watu wanaokoka. Lakini akaona muda wote ni makelele. Nataka tuende mahali. Huwezi kumuuliza maswali. Ni baba yako wa kiroho. Benny akasema, nikasema saa 11 alfajiri tunaenda wapi? Kumbe yule baba ana jambo. Akasema sawa. Saa 11 yule baba alikuwa pale na gari. Akasema akaniambia ingia. Sasa niliogopa kumuuliza tunaenda wapi kwa sababu nilikuwa namheshimu sana. Alikuwa ni baba wa kiroho sana. Kwa akaingia kwenye gari akasema akaendesha. Akaendesha mpaka akatoka kwenye mji ule waliokuwa wanakaa. Akaenda mpaka mbali kidogo. Wakafika kwenye eneo lina msitu mkubwa. Benny akasema akapaki gari. Akasema teremka. Akasema tukateremka. Akasema akaongoza tukaingia ndani ya msitu.
Alfajiri saa 11, 12 hivi, bado giza giza. Sema tukatembea tukaingia msituni kama hatua 40. Alafu tulipofika mahali akaniambia baki hapa nakuja. Akasema akaniacha katikati. Sijaelewa. Akasema akaenda. Siku nikafikiri labda ameenda haja ndogo, labda akaenda alafu akapotea. Akasema nikakaa pale muda. Hakuna kitu chochote kinalia. Kuko kimya. Kuko kimya, unasikia tu katone kaumande kwamba ta ta. Sema kama nusu saa. Baada ya saa yule baba alitokea tu kama kunitokea. Sema nilituka. Sema akaja anacheka. Akamwambia Beni, unajua kwa nini nimekufukuza huko? Akasema sasa, akasema nilitaka kukufundisha kukaa kimya, kujifunza kukaa kimya mbele za Mungu. Sema wewe na bendi yako na nini, mkijifunza kukaa kimya kama hivi, utaona Mungu isivyo kawaida. Niliposoma pale nikakumbuka tulienda na kwaya ya Revival kwa Mwizarubi miaka ya 90 kwenye mkutano wa Moses Kolombo. Mzee amehubiri, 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 amehubiri. Mkutano mkubwa, watu wako mpaka kule, mpaka kule. Kama dakika 40. Alafu akafanya hivi. Nimehubiri kwako dakika 45 yatosha, tusimame. Tukasimama. Kila mtu anyamaze kimya mbele za Mungu. Watu wakakaa kimya, umati. Kila mtu anyamaze kimya mbele za Mungu. Tukakaa kimya. Kama dakika 5 zikapita. Tukaanza kuuliza, unasikia mtu anaanguka ti, unasikia ti, unasikia ti, unasikia ti, unasikia ti, unasikia ti, vipofu tu, viwete tu. Tuko kimya. Makanisa ya leo hawajui kwamba Mungu hufanya kazi wakati wa ukimya. Mahali fulani utasoma kwenye Biblia, ukaja upepo mkubwa wakati wa Elia, lakini Mungu baadaye kukapita utulivu, ndipo akasikia sauti. Mjue wakati wa kusifu na kupiga vyombo na kelele, alafu mjue wakati wa kunyamaza.
Amen.
Kila kitu kina mahali pake. Na Paulo anasema mambo yote yafanyike kwa sasa. Kwani hakuna utaratibu? ROHO MTAKATIFU hawezi kusema. Mnafanya mambo peke yenu mwaka mzima, hamtaisikia sauti yake. Na sauti ya Mungu, maneno matatu ya Mungu yanatosha kuliko maneno yetu yote. Yote. Kwa mjueni Mungu. Ayubu anasema mjue sana. Kuweko wakati wa kusifu, kuweko wakati wa kukaa kimya. Hata dakika 2 kidogo. Akitaka kusema atasema, kama hakuna, kama asema, muweze kuendelea. Mungu hapewi nafasi. Ndio maana hatumuoni kama mitume walivyomuona. Tumemnyima nafasi. Nilikwenda kanisa moja huko. Tukawa na wakati wa kunyamazisha kila kitu. Mungu alifanya mambo mengi. Mwishoni akasema mmenipa nafasi. Kumbe nikagundua alikuwa hapewi na hapewi nafasi. Mimi nazunguka makanisa mengi. Naona hapa wanakosea, hapa wanakosea. Nani awafundishe watu? Maana makanisa yote yameshapotea.
Miaka ya 80 kila ibada Mungu alikuwa anasema. Kama Mungu asemi, lazima mjiulize. Lakini jana Mungu alisema, akasema mmejichafua. Pastor, ulisikia hiyo? Mungu akisema mna noti. Mungu akisema mna noti kwamba Mungu amesema hivi ili mshughulikie. Akisema mkaacha hivyo hivyo, atawacha mkae peke yenu. Na tukiwa peke yetu hatuwezi kufanya chochote. Alimwambia Asa Alonzo Allen, alijifungia chumbani akasema sitoki. Akamwambia mke wake akasema funga kwa nje, sitoki mpaka nikutane naye. Akamtokea mle chumbani akamwambia unataka nini? Akasema nataka nguvu kama waliokuwa nayo mitume. Akasema masharti ni haya, kama unazitaka masharti ni haya, sharti uenende kama Yesu alivyoenenda. Na Yesu alisema jitieni nira yangu mjifunze. Sasa tunajifunza wapi? Mambo mengi tunafanya ambayo hatujifunzi kwake. Yeye alikuwa anatulia masaa yote usiku kucha kwa Mungu Baba. Hakuna kelele kule, hakuna kinanda. Ni huwa nawaambia shetani he is very smart. Kitu chochote. Kitu chochote. Unajua vyombo vimekuja kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Lakini shetani amevitumia, vimeharibu ibada. Nilikwendaga vijijini miaka ya 90, nikakuta wanapiga ngoma, hawana vyombo. Wanasifu, wanajazwa Roho Mtakatifu, mpaka anayepiga ngoma analala huko, mpaka anayeimbisha analala huko, wananena. Baadaye mchungaji akanipigia simu, tumepata vyombo. Nasema hongera. Ukija utahubiri na mic, kabia hongera. Nilipoenda akakuta amepata vyombo, sifa imekufa. Shetani yuko smart. Mnapata kitu anawachengesha. Baada ya kitu kile kumtukuza Mungu kinavuruga. Kila kitu kizuri, sikiliza, sukari ni nzuri. Ukizidisha utainywa chai. Sasa chumvi ni nzuri, kazidisha kwenye mboga, utakula ile mboga. Sasa usipojua simu ni nzuri, lakini watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya simu. Na kila dhambi inayotendeka leo inatumika nini? Simu. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Hebu soma. Shetani asije akapata kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua ila zake. Hebu soma mstari.
Korintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Manake hapo anaposema fikra zake, manake hila zake. Sema tusipozijua hila zake anatushinda. Kwa watu wa Mungu mnajua, kwa sababu hakuna atakaye kuja kuyafundisha kuambia. Unafanya kwa sababu unaona kanisa lile wanafanya, kanisa lile wameshapotea, sasa unaona wanapotea. Fanya ambacho unajua hiki mbele za Mungu ni sawa. Hapa sio sahihi. Sio kuiga, sio kuangalia kinachofanyika kwenye TV. Unaowatazama kule wanapiga mavyombo baba walishapotea siku nyingi. Kama kanisa likikaa sawa, lazima Mungu afanyeje? Aseme. Hiyo ijue. Hiyo ijue, ikae moyoni mwako. Ukikaa sawa wewe kama wewe, lazima Mungu awe anasema. Atakwambia tu, yani ukiamka asubuhi anakupa ratiba. Leo nataka usome, alafu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kwa ratiba kila siku. Kwa hiyo kuna ratiba za kanisa. Jumatano kuna ibada, wiki gani kufunga, hizo ratiba za kanisa. Kuna ratiba Mungu anakupa, anasema wiki hii funga kwa ajili ya kanisa. Lazima mtu ukikaa vizuri Mungu anakupa ratiba.
Ukiwa kwenye kwaya, kuna siku kwaya wanasema tunafunga kama kwaya. Kuna wakati Mungu anakupa ratiba wewe kama wewe mwana kwaya, anasema siku tatu hizi funga uombee kwaya. Hiyo ni vya kwako na Mungu, kama unatembea vizuri na Mungu. Baada ya Pentecost wakahubiri akina Petro. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 39. Walipoyasikia yale maneno, Biblia inasema wakachomwa mioyo, wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu, na kwa ajili ya wote walio mbali, na wote watakaoitwa na Bwana wetu wa mjini. Mtu mmoja asome hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 39.
Biblia inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Sema ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu, na kwa wote walio mbali, na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa mjini. Wote, ikiwemo wewe, nikiwemo mimi. Bwana apewe sifa. Ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu, wapendwa, ni kwa ajili ya kila mtu. Haina fulani. Haiko kwa ajili ya Paulo, haiko kwa ajili ya Petro, ni kwa kila mtu. Nikaenda Maji Moto, nikamkuta baba mmoja. Nilimsikiaga zamani. Mtu mmoja akaniambia, mzee Kulola bwana. Nilikuwa na mama alikuwa na udhaifu. Basi nikafunga safari, nikaenda kwa yule mtumishi wa Mungu. Sema yule baba alipoweka mikono, tatizo lile limemsumbua mama miaka, ameombewa miaka, tatizo likaisha. Siku moja nasikia anapigiwa simu na huyo mchungaji. Bwana, mje Petro, mje ufanye semina. Alipata namba yangu ya simu, mtu mmoja ananiambia, nitakuja. Mwaka jana. Nikaenda kwa yule baba. Aisee. Yaani yule baba Mungu alimtoa Shinyanga, akampeleka kule kulikuwa pori. Sema nataka uanze kazi yangu kwa pori, hakuna mtu, hakuna nini. Yule baba akaanzisha kuhubiri. Yaani yule baba bwana, nyumbani kwake ni kama hospitali. Yaani saa 8, saa 7 watu wanakuja. Yaani mtoto kule mtu akiumwa hawapeleke hospitali. Yule mtu akiumwa kuja kwa yule baba. Saa 7 utasikia anaombea watu, saa 8 utasikia anaombea watu, saa ngapi utasikia anaombea watu. Ukienda kanisani kama hivi, kuna rundo la wagonjwa wamelala hapo na ndugu zao waliowaleta. Wanakaaga hapo. Anainukaga mmoja mmoja tu anarudi kwao amepona. Alafu Mungu akambariki. Maisha yote ya Moses Kulola, yule baba alikuwa anapeleka kilo 300 za mchele kila mwaka. Akaniambia alipofariki mzee Kulola nikaacha. Akasema Mungu akanitoka akaniambia, wewe mpumbavu. Kwani unaacha? Akasema mpaka leo huwa anapeleka kwa mama kilo 300 za mchele. Yule baba ana mashamba, ana trekta, ana ng'ombe elfu ngapi ziko huko porini. Ana VX liko pale. VX eneo lile hakuna tajiri mwenye gari kama lile. Yule baba hakwenda shule.
Ana mkanisa mkubwa, ana matawi makanisa kama 10. Nilipokwenda akapiga simu, watu wanakuja wanakaa pale kwake, wanakula, wanakunywa, wanalala mpaka tunamaliza semina. Makanisa 10. Alafu mikono yake ni hospitali. Bwana apewe sifa. Amen. Kuna mtu hapo mzuri kama huu. Anasema Mzee Kura alikuwa akitaka kupumzika wiki, anaenda kule kwa yule baba. Anasema tulikuwa tunakaa saa kama hizi, tunakaa kwenye kivuli hapo, ninaongea na Mzee Kulala. Anasema yule mzee bwana alikuwa mtu wa Mungu sana. Kwa nini nakusimulia haya? Mungu anatembea na mtu yeyote akiwa tayari.
Amen.
Hiyo ujue kwamba hanaga upendeleo. Ni wewe kujiachia tu, kujiona kwamba mimi si chochote tu, mimi ni chombo cha Bwana, nitumie kama unavyotaka. Alafu Mungu anafanya kama anavyotaka. Anachotaka ni utayari wako. Anasema nikasatafuta nione kama kuna mtu. Mungu anatafutaga mtu anaweza akakupata wewe, afu akaweka vitu vyake, akijiridhisha kwamba hautachukua utukufu wake. Isaya 42 mstari wa 8. Soma Isaya 42 mstari wa 8.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Akija jiridhisha kwamba hautachukua utukufu wake, anaweza akafanya chochote kupitia wewe. Akishajiridhisha, alijiridhisha kwa Musa, akampima Musa, akaona hatachukua utukufu wake, akachukua magugu akaweka juu ya Musa. Musa akaenda Misri kwa Farao. Alipiga Misri, mnajua yale mapigo kumi. Aliibukiza Misri, wakalia kila siku walikuwa wanalia. Musa akabaki vile vile. Walipotoka Misri wana wa Israeli, walipofika bahari ya Shamu akapasua Musa, wakapita kama nchi kavu. Musa akabaki vile vile, hakubali. Muulize jirani yako, mwambie ungekuwa wewe, mwambie ungekuwa wewe, tunavyokufahamu ungetusumbua. Wanaosumbua leo hawajafanya chochote, wanasumbua majina makubwa, mtume, nabii, nini, hawajafanya chochote. Musa alipasua bahari, maji akapiga saluti huku, maji akapiga saluti huku, kama unavyoona wanajeshi wanasimama, rais apite, alafu wana Waisraeli wakapita, yamesimama, alafu Musa akabaki vile. Kwa hiyo Mungu anachunguzaga mioyo. Hakikisha ndani ya moyo wako Mungu asione jambo ovu na nia ovu, alafu Mungu aweza kufanya chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya dakika 3, 4, 5, 6, 10 hapa, Yesu atakuwepo akibatiza watu. Yesu atakuwepo akiponya watu. Yesu atakuwepo akifungua watu.
Amen.
Ni juu yako kusema niko hapa, ninakuhitaji, nahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwako kusema Bwana niko hapa. Niko hapa, niko mtupu, nijaze. Niko hapa na shida, niponye. Niko hapa, niko hapa, nikumlilia. Bwana apewe sifa. Hiyo tu. Hiyo tu, utayari. Usiwe kama wengine. Sipendagi mimi kuwa kama Wakristo wengine. Sipendi viwango vya chini. Anasema nyinyi ni taifa takatifu, uzao wa kifalme. Halafu nakwaje wa kawaida kawaida. Waliposikia Petro akihubiri wakachoma mioyo. Ndipo akaambia tubu. Sasa hivi tunahitaji nguvu hiyo kugeuza ulimwengu ambao umeingia kwenye giza. Kanisa linahitaji nguvu hiyo. Vijana wanahitaji nguvu hiyo, wakaende huko mitaani washuhudie, alafu akikuta mgonjwa waweke mkono ainuke, watu wale wamjue Yesu ni nani. Tufanye kanisa hiyo. Bwana apewe sifa. Hiyo tu tunazihitaji.
Nguvu. Ndipo walipojazwa siku ya Pentekoste, wakanena, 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 watu wakatoka kule, wakatoka kule, wakatoka kule, wakaanza kusema hawa watu wamekuwaje? Petro akawajibu. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 12 mpaka 18. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 12 mpaka 18. So Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 12 mpaka 18.
Biblia inaniambia wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume, wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Amen. Bwana apewe sifa. Hicho ndicho kitu ambacho kinatakiwa kiwemo kanisani. Watu waone maono, watu waote ndoto za kimungu, watu watabiri. Hivi vitu vimekuwa adimu. Alafu Biblia ipo, alafu watu hawajiulizi, tunaenda tu. Musa alimwambia Mungu, Mungu akasema, sikia, nyie mmekuwa watu wa shingo ngumu, kwa hiyo nitaweka malaika ataenda na nyinyi, mimi siendi na nyinyi. Musa akasema, sikiliza Mungu, wewe ndio umetutoa Misri, kama uendi na sisi usituondoe hapa. Hakuwa tayari kwenda. Wakati anaona Mungu hayupo, alijua hawatafika mbali. Bwana apewe sifa. Sisi tunaridhika, tunakosa vitu vingi ambavyo vimo kwenye kitabu cha Baba yetu, alafu tunaridhika. Sikiliza, usiwe mtu wa kuridhika. Ridhika na mambo ya dunia, mambo ya kiroho usikubali kuridhika. Bwana apewe sifa. Yakobo akasema, hamna, sikuachi mpaka umenibariki. Hiyo ni fundisho, hiyo ni fundisho kubwa. Kuna wakati mwambie Mungu sikubali mpaka umeniponya. Kuna wakati unamwambia Mungu sikubali mpaka umenijaza. Wakafanya mkutano. Walipofanya mkutano mahali, mhubiri yule akahubiri, akahubiri uwezo wa Yesu wa kuponya, akahubiri Yesu anavyoponya, akasoma maandiko, akasoma maandiko. Kulikuwa na kipofu mmoja alikuwa anajipitia, akaanza kusikiliza yale maneno, akasikiliza, akasikiliza, akasogea na yeye karibu na mkutano, akasikiliza, akasikiliza, yakamwingia. Ikafika wakati wa kuombea wagonjwa, mhubiri akaomba, akaomba, akaita wagonjwa, akaenda, akaomba, akaomba, na yule kipofu akaenda, akaomba, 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 akaomba. Alipomaliza akasema, waliopona waje wamshuhudie Mungu, wampe Mungu utukufu. Wakatoka watu wakashuhudia. Huyu kipofu hajafunguka, anasikia. Akatoka mtu anaeleza alivyoponywa, anatoka mwingine anaeleza alivyoponywa, anatoka mwingine anasema jicho hili lilikuwa halioni lakini sasa linaona. Huyu kipofu anasikiza. Baadaye wakamaliza mkutano, wakasambaa. Sasa wakabaki walinzi, walikuwa wanalinda vyombo. Kwa hivyo vyombo vilikuwa vinalala pale. Yule kipofu akakaa pale. Mkutano wote ukatawanyika, wakabaki walinzi. Yule kipofu akakaa pale. Wale walinzi wakamwendea, wakasema, shida yako nini? Akasema, nilikuwa napita, mimi sioni. Mhubiri alipohubiri, yale maneno yameniingia, nikaja kuombewa wakati anaombea wagonjwa, lakini nilisikia wengine wamepona, mimi sikupona. Kwa hiyo siondoki hapa mpaka nipone. Yule kipofu akamwambia walinzi, akasema siondoki hapa mpaka nipone. Wale walinzi wakatoka wakakimbia kule alikokuwa amefikia yule mtumishi, wakamfuata. Wakasema, mhubiri, uwanjani kuna kipofu. Wakaeleza story alivyowaambia. Amesema atoki mpaka naye amepona.
Yule mhubiri akasema hivi, mtu akifika hapo lazima Mungu afanye kitu. Twende. Mhubiri akavaa tena, alikuwa ameshavua makoti, akavaa, akaenda. Alipofika akamkuta, akamwambia, mimi ndio mhubiri nilikuwa nimehubiri. Akasema, nimesikiliza sana maneno yako, nimeamini, ila wenzangu wamepona, mimi sijapona. Ndio akasema siondoke mpaka nini nipone. Alipoweka mikono yake hivi, macho yakafanya pa.
Haleluya.
Bwana apewe sifa. Alikuwa na saa ile ya vipofu ile ambayo unajua muda kwa kugusa, ziko zile saa zile zina nundu. Ehe. Kwa hiyo wakamwambia asome saa yake bila kugusa, akasoma. Kulikuwa na balbu uwanjani, wakasema hebu hesabu zile balbu, akahesabu. Mhubiri akasema hivi ngapi? Akasema vitatu. Hivi ngapi? Ah. I say. Yule baadaye wakaona yule kipofu ile sasa ameshaona, wakaona akashtuka hivi. Aliposhtuka hivi, kumbe akakumbuka kwamba tangu azaliwe hajawahi kumwona mama yake na baba yake. Sasa azaliwe kipofu. Ilipomjia ile fahamu, akatimuka ti kwenda kumwona baba yake na baba yake na mama yake. Bwana apewe sifa. Kwa nini anasema haya? Haya yote yako mezani kwetu. Ni juu yetu kuchukua. Watu wa Mungu, yako mezani kwetu kwa yeyote, mwanamke, mwanamume, msichana, mvulana, yako mezani kwa Baba yetu kwa ajili yetu. Ni yule mwenye kiu, mwenye kuwa na hamu, mwenye kutamani ndiye anapata. Na mchana huu yaweza kuwa zamu ya mtu. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, mchana huu ni zamu yangu. Mwambie mchana huu namtaka Bwana. Mwambie mchana huu nazitaka nguvu zake. Mwambie mchana usiondoe kimikono mitupu. Mwambie Bwana asiniache. Tusimame. Tusimame, tusogeze viti. Tumlilie Mungu. Kazi yako ni moja, tutakaposema sasa tuombe, fungua kinywa chako, anza kuomba. Tujipange hapa. Wale wenye nguvu kupandisha na viti, tuwe na ground, tuwe na ground. Alafu tujipange hapa. Vitu vyako nini nini unaweza ukaweka madhabahuni huku kama una shida. Kama mikufu yako, kama mabegi yako, kama nini, unaweza ukaweka huku. Tujipange hivi hapa. Huku.